Vitabu vitakatifu siku zote vimetutaka tuchague sehemu moja tu ya kuishi ambayo wewe mwanadamu utaamini kwa upande wako kwamba ni sahihi. Usichague kuwa wa vuguvugu, yani eti wa moto kidogo wa baridi kidogo. Kama utaamua kuwa wa baridi basi baki baridi, na kama utaamua kuwa wa moto basi baki kuwa wa moto hivyo hivyo. Dada yetu Muna Love leo yamemkuta makubwa. Unaitizama Gossip Unlocked sehemu yote ambapo umechill like now. Press ni moja tu, unaweza kuzungumza na mimi. Sehemu ya maoni imeandikwa hapo chini, unaweza kuniandikia chochote pia na ushauri wako ukamfikia moja kwa moja dada yetu Muna Love kwa yale ambayo yamemkuta. Lakini nimefurahishwa pia na kitu ambacho amekifanya baada ya haya yote kutokea. Amekuwa balozi mzuri tu wa Mwenyezi Mungu na Yesu Kristo, kwa sababu amemhubiri kwa mara ya kwanza, au vipi? Na nilikufahamisha pia kupitia hapa hapa Chamalawana Gossip Unlocked kwamba dada yetu bwana, baada ya matatizo yetu kutokea na nini na abafiwa pia na mwanae ambaye alikuwa akimpenda sana, basi aliamua kutangaza kuokoka. Sasa kitu ambacho Mwenyezi Mungu pia mara nyingi amekuwa hapendezewi nacho kwetu sisi wanadamu, naamini kabisa na maandiko matakatifu yamekuwa yakisema hivyo, ni hizi tabia za kupata matatizo. Hapo ndo namkumbuka Mwenyezi Mungu. Vipi kwenye raha, mbona hatukumbukani? Dada yetu kwa mara nyingine tena baada ya kupatwa na makubwa, nitatamani pia kuona jumbe zako hapo down. Ngoja nikupe ujumbe ambao ameandika dada yetu Muna Love baada ya kulazwa. Nafikiri baada ya kulazwa kwa muda mrefu hospital, sasa ameamua kutoa ujumbe kidogo hapa, msije mkaiga kabisa haya wanayoyafanya hawa dada zetu, na wanatushauri kwamba yako na matokeo mazuri. As I told you before, pia kupitia hapa Gossip Unlocked kwamba dada yetu alidiriki pia kufanya surgery ya mashavu, ambapo alitengeneza dimples kwa kutengeneza vishimo kwenye mashavu, akiamini Mwenyezi Mungu hakumweka vizuri mara ya kwanza, sasa akaamua kuweka vya kwake. Lakini pia shape yake maeneo ya nyuma nafikiri aliyachezesha kidogo, akiamini Mwenyezi Mungu amembonya, yani amemweka vitu vidogo yake akaweka vikubwa. Sasa kilichomkuta, ngoja kwanza nipite na jumbe hii hapa, alafu nitarudi kwako mtazamaji. Ameandika yafuatayo: asante kwa kunipenda, ninakushukuru kwa kufa msalabani kwa ajili yangu. Mimi nakuja mbele zako, ninajua mimi ni mwenye dhambi, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Ninajua kwa kukutenda dhambi jina langu liliingia kwenye kitabu cha hukumu. Nimesimama leo Yesu, naomba unisamehe, unifute jina langu kutoka kwenye kitabu cha hukumu na uliandike upya kwenye kitabu cha uzima. Ninakukaribisha, karibu ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi kuanzia leo. Uniongoze, unifundishe, unielekeze njia ya kuenda katika maisha yangu kipindi hiki cha msimu mpya. Karibu ndani yangu. Ninamkataa shetani peupe kabisa na kazi zake zote na uongo wake wote. Ninakupokea wewe Yesu wangu. Bwana Yesu, ulipoondoka uliniahidi hutaniacha, utanipa msaidizi atakaa na mimi, na mimi leo kwa kukiri wewe Yesu ninamuomba msaidizi aje ndani yangu, aijaze nguvu niweze kuishi maisha ya ushindi, niweze kuishi maisha ya kutumikia wewe, niweze kukaa katika dhamu yangu ya maombi kipindi hiki cha uamsho na msimu mpya. Roho Mtakatifu, ninakuhitaji karibu ndani yangu, unijaze nguvu. Unijaze nguvu, nguvu za kushinda, nguvu za kushuhudia, nguvu za kusonga mbele, nguvu za kuondoka, kuondoa uchovu na magonjwa, nguvu za kusimama kwenye kusudi uliloniita. As I told you mtazamaji kwamba dada yetu bwana once again tena amerudi kwa Mwenyezi Mungu, yamemkuta haya mambo, na pia kupitia Insta story yake ameweka kitu, ameweka ujumbe ambao moja kwa moja amelenga mashirika na watu ambao wanapenda kufanya surgery. Achaneni na surgery, msifanye, nitakuja kuwaeleza vitu vingi ninavyopitia. Nampenda Yesu, nawapenda. Nilipitia baadhi ya jumbe za watazamaji hapa Gossip Unlocked. Yuko dada moja pia alisema yeye kwenye familia yake sister yake pia alifanya hiyo kitu, so anajua madhara yake ni vitu gani ambavyo vilimkuta. Mwenyezi Mungu bwana ana vitu vyake anavyokuumba yeye. Wewe kwa nini hauna hivyo vitu vikubwa sehemu za nyuma za mwili wako? Basi usifikiri yeye hajui kwa nini, na alikuwa na sababu zake. Anatamani kuona mwili wako kupitia vitu ambavyo Ameviumba yeye hapa duniani, basi anatukuzwa kupitia kile ambacho yeye amekifanya. Kama amekuumba mwembamba, basi anatamani atukuzwe ufalme wake kutokana na wembamba ambao yeye amekuumba nao, hivyo hivyo ambavyo wewe hupo. Kama atakuumba kilema, basi anatamani kwa mapenzi yake ubaki hivyo na jina lake litukuzwe. Ana sababu zake za kufanya hivyo. Sasa ninashangazwa kuona amekuumba ukiwa huna dimples, eti unataka kumkosoa kuweka dimples zako. Waliyafanya wengi haya mambo huko miaka pia ya nyuma. Ndugu yetu Michael Wako Jackson tulisikia pia alibadilisha vitu vingi kwenye mwili wake ikiwemo pia mpaka pua. Ndugu yetu brother aliamua kuichonga fulani hivi akiamini hapo ndipo ita make sense. Sijui tunaelewana watazamaji kupitia hili ambalo limemtokea sister yetu kipenzi Muna Love au vipi? Lakini pia hizi surgery bwana, kuna shirika moja la Kenya lilidai kwamba lilijihusisha pia na kumsaidia dada yetu kwa ajili ya surgery Wema Sepetu, na baadaye kama aliwageuka hivi. Sasa sijui hizi surgery bwana, mimi nafikiri tujifunze tu kupitia hili ambalo amelisema dada yetu Muna Love, yaliyomkuta amemkuta. Kubwa zaidi ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu siku za mwanadamu za kuishi hapa duniani awaye amezaliwa kwenye tumbo la mama yake mzazi, basi ni chache kuliko kitu chochote. Nakwambia hivyo kwa sababu Mwenyezi Mungu pia ametutaka tuishi hivi kwa kumwogopa yeye na kumtegemea yeye kila siku. Endelea kuitazama Gossip Unlocked sehemu yoyote ile ambayo wewe umechill like now. Press ni moja za told you kwamba unaweza kuniandikia mjumbe wako hapo chini na tukashare pia ideas na mawazo kupitia hiki ambacho kinaendelea kwenye jamii ya Kitanzania. Dada wengi sasa hivi imekuwa ni kawaida tu kuona hasa mambo ya surgery na nini na vitu kama hivyo hapo, lakini matokeo yake jamani tunayafahamu. Naitwa Samba, see you next time.